إيماننا القول والتصديق مع عمل، فالقول مر فصدقه وكن عملا بما عليك من الإيمان مفترض، والنفل إن تستطع فافعله مطلقا.
Naam, bismillahir rahmanir rahim. Tukiendelea na kipindi chetu kizuri kabisa, kipindi kinachoitwa Jifahamu katika Imani Yako, na tukiwa katika sehemu ya 4, na kama ulifuatilia vizuri utakuta kwamba tuligusia masuala ya Uislamu na imani. Kwa hiyo Sheikh Hamis, tunataka kufahamu ni nini tofauti kati ya Uislamu na imani.
Naam. Bismillah. Uislamu na imani inawezekana una tofauti kilugha, sawa, kwa sababu unapotaja neno lolote la Kiarabu linakuwa lina maana tatu takriban.
Aiyo.
Kuna maana ya kilugha, kuna maana ambayo imezoeleka baina ya watu, inawezekana lile neno lina maana lililozoeleka baina ya watu, na kuna maana ya kisheria, sawa. Na Qur'ani imekuja yenyewe kuleta maana za kisheria, imekuja kuleta maana za kisheria.
Kisha
Sasa neno imani na Uislamu kilugha ina tofauti. Kilugha imani ni kusadiki moyoni, kilugha, umefahamu eh? Na sheria Uislamu ni kujisalimisha. Uislamu ni kujisalimisha. Aslama alijisalimisha, amana alisadiki moyoni nje.
sahihi.
Na kwa maana hiyo basi wanasema watu wa lugha wanasema kwamba al-imanu islamul kharij, imani ni Uislamu wa nje. Kwa maana vipi? Mwenye imani yale yanayoonekana nje ndio yanaitwa Uislamu. Tunamuona anasali, anafanya hivi, kama ilivyokuja katika hadithi. Ukimwona mtu anaenda sana msikitini, sawa, idha ra'aita rajulan yukthiru al-khuta ila al-masjid fashhadu lahu bil imani. Ukimwona mtu anakithirisha sana miguu yake kwenda msikitini, mshuhudieni kwamba huyu mtu ana nini? Ana imani. Na katika Qur'ani imekuja qad aflaha almu'minuna alladhina hum fi salatihim khashi'una walladhina hum walladhina hum walladhi, imetaja jumla ya mambo. Kwa maana haya mambo yote yanayofanyika nje ambayo sisi tunayaita ni mambo ya Kiislamu, haya yote haya yanajulisha kwamba huyu mtu ana nini? Ana imani ndani ya nafsi yake. Walislamu imanul batin, na Uislamu ni kujulisha kwamba huyu mtu ana imani ndani. Kwa maana hii basi Uislamu na imani kisheria maana yake ni moja. Muislamu ndiyo muumini na muumini ndiyo Muislamu, hakuna tofauti baina yao. Na imetumika katika Qur'ani tukufu alipokuwa akieleza katika surati Dhariyati kuhusu kisa cha Saidina Nuhu alayhi salam, sawa, no, kisa cha Saidina Luti alayhi salam, walipokwenda kuberuliwa kule wakaadhibiwa, sawa. Wale malaika wanasema hatukukuta, fama wajadna, sawa, hatukuja tukawaangamiza wote isipokuwa wale waumini waliokuwa waumini. Halafu aya pili ikaja fama wajadna ghaira baitin minal muslimina, hatukukuta isipokuwa nyumba moja ya Waislamu. Yani huku wameitwa waumini na huku wameitwa nani? Waislamu. Hata maulama, sawa, baadhi unajua ya watu huwa wanaleta huja, wanasema katika Qur'ani imekuja wale wamekuja wakaambiwa mmeamini, wakasema la, walakin aslamna, tumeslimu, yani sisi ni Waislamu si waumini. Wengine wanachukua hoja hii wakawa wanasema kwamba Uislamu kitu mbali, imani kitu mbali. La, maulama katika Qur'ani wanasema kwamba inapokuwa yamekutanika maneno Uislamu na imani katika aya moja, kila moja linapewa maana yake kwa sababu vinaunganisha kitu kimoja. Kwa maana pale waliposema amana, kwamba tumekosa imani ya ndani,
Aiyo.
lakini tumejisalimisha kwa viungo kilugha. Tumekosa imani ndani, lakini tumejisalimisha, kwa maana usitupige vita, tushajisalimisha sie, umefahamu eh? Lakini unapoileta imekuja ya ayyuhalladhina amanu kutiba alaykumus siyam, hawezi akaja mtu akasema mimi sio muumini, mimi ni Muislamu bana, kwa hiyo mimi sijaandikiwa kufunga. Haiwezekani. Umefahamu? Ay wa hurima dhalika ala almu'minina, ndoa za wazinifu wameharamishiwa waumini. Aseme ha, mimi si muumini, mimi ni Muislamu bana, kwa hiyo mimi naenda kuzini kisha yake mimi la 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 la. Na hapa utajua kwamba watu katika dunia wamegawanyika katika makundi makundi, na hili tutakuja kulieleza kulingana na hili. Kwa hivyo hakuna daraja ya kusema kwamba Muislamu muumini. Watu wengine wanasema Muislamu ni mtu anayefanya maasi. La, Muislamu hafanyi maasi. Wala tamutunna illa wa antum muslimuna, msife isipokuwa ni nani?
Muslim.
Ni Waislamu. Vipi Muislamu afe anafanya maasi? Ndio Mungu anamwambia usife usiwe Muislamu, yani ufe ukiwa mzinifu, ufe ukiwa mlevi, ufe ukiwa mwizi, ufe ukiwa wakula riba, ufe ukiwa tapeli. Ha, ndio kasema hivyo. Haina maana hiyo, umefahamu? Kwa Muislamu ndio muumini na muumini ndio Muislamu, na hawa ndio wacha Mungu, na hawa ndio mawali wa Mwenyezi Mungu, na hawa ndio wapenzi wa Mwenyezi Mungu. La farqa, hakuna tofauti baina yake kisharia.
عنيت نقل بعض فهو حجتنا، أما ترى فخه للمسلمين حلا.
Barakallahu fik.
ومن قفا إثرهم من كل مجتهد شاك السلاح لقمع خصم.